Choka.
Umetoka wapi mwenzangu?
Nilikuwa kuna jamaa mmoja alikuwa anamdai, nikamfuata kibaki naye sijamkuta, ila anaonekana namdai hapo nenda kwake umkuti. Oya, vipi yule mzee uliongea naye?
Alafu nimetoka naye kuongea sasa hivi hapa.
Kasemaje?
Kasema mshahara anatuongezea, sema kuna vipengele.
Anatonge kipengele gani? Mshahara anatongeza kivipi? Mimi kwenda kulinda kwenye ile nyumba. Kwenye ule msikiti, ah wewe hapana.
Eh. Hi.
Mimi nitakufanya midusu kubwa.
Ndio.
Viko basi tutalipa baadaye, ila sasa kwenye kuongeza mshahara, kasemaje huo mshahara ongeza kivipi?
Yaani anatuongezea, tulinde kama wiki hivi anatuongezea.
Anatuongeza shilingi ngapi? Nataka kujua kwenye ilikuwa 100,000, anatuongeza mpaka shilingi ngapi, nafika shilingi ngapi? Sio ambaye anatuongezea tu mshahara yao hajui anaongeza shilingi ngapi. Mtu mmoja anaenda kuuza roho pale juu. Mtu anaenda kuuza roho pale.
Si
Eh? Kwa hiyo anaongeza shilingi ngapi?
sasa mimi mwenyewe sijaelewa.
Wewe unazingua mtu na vyombo mzee anaongeza shilingi ngapi? Unajua shida mzee kwa shinda wapi? Ndio maana nikaa ni wewe hujui kuongea na mtu sijui. Unauliza mtu unaongeza shilingi ngapi? Wewe unakata. Haya.
Sasa mwanangu mimi nataka nimwambie shilingi ngapi salio likakata.
Kwa hiyo wewe ni mada, wewe unakuja mada ya hela. Jambo la kwanza kuuliza kwanza bei shilingi ngapi? Unajua mtu anaenda kuuza roho pale najua.
Sawa, mimi namuuliza lakini tunawekeana zamu. Kila siku eh.
Samu. Sasa nini?
Kama leo naanza mimi, wewe unaenda nyumbani kulala, kesho unakuja wewe. Wewe mpuuzi.
Zamu tunahitaji zamu ngapi? Wewe unajua kabisa kwa msikiti ulivyo akaenda mtu peke yake.
Ndio mimi nakwambia sasa, wewe si ndio tunaongezewa hela?
Kwa sababu tunaongeza hela utakila undikenda ya kijaki.
Eh, maanake wewe mwanangu unanisakilizia tu kama ile lini ile.
Ah, wewe nanga.
Sasa kufungua mlango ule ndo nini?
Ah, wewe yaani wamekuma kwa siku mimi kufunga mlango.
Ndiyo bwana, ameniuma. Hapa tunaambiana tushaananiliwa hapa, yani kulinda mmoja mmoja.
Ni aibu. Kwa zamu.
Leo naanza mimi, wewe nenda nyumbani kalale. Kama una demu wako wewe nenda kadempelike, au sio?
Ah.
Eh, wewe nenda tu. Mimi nipo hapa hadi asubuhi.
Ila swala ambayo kwa zamu unanichoma mimi na kuja kulinda peke yangu afu mwenzangu na kufika nakuja kukagua.
Unakuja kunikagua nini baba? Nenda kalale.
Una matani sana.
Wewe nenda kalale bwana.
Bana mimi.
Bye bye.
Ah! Baba yake. Yule dogo anajifanya mjanja. Haiwezekani aseme bosi ongeze mshahara, alafu hapo hapo aseme tulinde wawili baba baki. Mimi akifika zamu yangu silindi. Kama mbwa hivyo mbwa itajifanya kama nakuja kulinda nakuja sababu yangu nitakulinda. Nani akafa na mizigo?
Shamchoma. Namuonea huruma. Yaani nalinda leo tu yani siku hizi. Nalinda leo tu yani hapa. Sasa panatisha. Haya yule dogo atakoma yule. Wewe muache, nilinde. Yaani hapa balaa litaanza sasa hivi. Atashwa anakuja hapa. Sasa hivi mimi siogopi wala nini. Wewe waache waje hapa kazi. Hey, wewe nani?
Hapana kijana,
Hey, wewe nani?
Tulia.
hapana kijana, usikimbie, kubaki kwako ndo usalama wako. Ukinifatisha ninachokitaka ndo huo usalama wako.
Ah.
Unajua kwa nini mimi nimekaa hapa?
Ah.
Nataka unisaidie mimi niweze kutoka, na mimi nitakusaidia shida zako.
Sasa unatokaje? Kwani wewe nani?
Mimi ni yule ambao ulionionaga mle ndani.
Kwa hiyo nyie mpo wengi manake.
Hapana, niko mimi nimefungiwa hapa msikitini.
Ndio maana tunaambiwa tulinde.
Eh, ndo nataka unisaidie, afu ndo mimi nitakusaidia shida zako.
Ah. Ah. Lakini unizuru.
Sikuzuru.